Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yuko wapi Ibilisi? Aliendaga wapi Ibilisi? Ibilisi ambaye ndiye aliyewatoa wazazi wetu katika janna na akasababisha waingie katika tabu na dhiki ambayo mpaka leo watoto wao sisi tunaikumba. Yuko wapi? Aliendaga wapi? Ibilisi yupo. Ibilisi hajalala. Ibilisi hajapunguza kasi aliyokuwa nayo tangu baba zetu, wazazi wetu. Hajapunguza kasi. Kilichobadilika ni nini? Watoto wa Adam ndio wamemsahau adui wao. Watoto wa Adam ndio wamemsahau adui wa baba zao, adui wa mama zao, ndio wamemsahau adui huyo. Kinachoendelea ni nini katika dunia ya leo kati ya Allah na watoto wa Adam, kati ya Ibilisi na watoto wa Adam? Ni mfano wake ni kama hivi. Ni sawa na wewe ambaye ndiye kaka, una mdogo wako, mfano mathalan anaitwa tuseme Ibrahim. Ukamwambia, Bwana Ibrahim, unamuona yule Muhammad pale dukani? Yule Muhammad pale dukani, au useme mfano mdogo, useme una mdogo wako umempa duka, alisimamie lile duka, kwamba hili duka asiingie yule bwana Muhammad yule, kwa sababu yule Muhammad ni adui yetu, akiingia hapa atatufanyia uadui. Kwa usimruhusu Muhammad aingie humu, usimruhusu. Namwambia mdogo wangu Ibrahim, usimruhusu Muhammad yule asiingie humu, akiingia humu ni adui yetu, usimruhusu. Kisha unakwenda mizunguko, wakati unakuja jioni kurejea dukani, umkute mdogo wako amemkaribisha Muhammad dukani, anacheza naye, anafurahi naye. Ukute hivyo. Kashasahau kabisa kwamba wewe ulimkataza asimkaribishe yule Muhammad, yeye kamkaribisha, anacheza naye, anafurahi naye. Hichi ndicho ambacho kinaendelea duniani kwa sasa. Allah ametuambia sisi wanadamu, hakika huyo sheitani ni adui yenu waziwazi, na huyo sheitani ni adui yenu aliye dhahiri. Manake ni adui wa wazi. Kama ni adui anayeonekana, manake kuna namna ya kumuona. Je, wewe mtoto wa Adam unajua namna ya kumuona shetani? Unajua namna ya kumuona ibilisi wewe? Hii elimu ni elimu ambayo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ameihubiri pale Maka miaka 13 ya kwanza kabla ya kuingia ile miaka 10 ya mwisho. Lakini wapi leo katika misikiti panafundishwa hii elimu? Wapi? Yaani wewe elimu ya kumjua ibilisi uisome kwa mwezi mmoja? Elimu ya kumjua sheitani usome kwa siku 7? Watu wamefundishwa miaka 13 wakamjua kila kitu nje ndani, kinaga ubaga, anaeneza vipi fitina zake, anaonekana vipi. Na ndio maana wakasalimika maswahaba. Ndio maana wakasalimika maswahaba, wakawa na imani ya juu kwa sababu walimtambua adui yao. Leo hii imani zimedhorota kwa sababu watu hawamjui adui yao ni nani. Hawamjui anafanyaje kazi, hawajui namna ya kumuona. Subhanallah. Sasa Allah amesema huyo ibilisi ni adui yenu, kumbukeni aliwatoa wazazi wenu katika bustani akawaleta katika fitna hii ambayo tunayo sasa hivi katika ardhi. Aliwatoa nyinyi kisha leo nyinyi mnamfanya yeye na dhuria zake kuwa marafiki badala ya Allah. Leo watu ni kama ule mfano leo piga wa Ibrahim na Muhammad. Leo watu wameungana na Ibilisi, wamemsahau Allah. Allah ambaye aliwaonya msiweke ukaribu naye, huyu atapotosha, hana lengo jema nanyi. Tangu dunia inaumbwa hakuna siku Ibilisi ashaikuwa na lengo jema na mwanadamu, haipo na never. Basi leo watu ndio wamemchukua wamemweka kama rafiki yao, na hakuna ambacho anawaamrisha wafanye isipokuwa ukafiri na ujinga. Hii ndio hali ambayo leo inaendelea ndugu zangu.
Ndugu zangu, hakuna viumbe ambavyo kwa sasa hivi katika huu ulimwengu ni high intelligent kama hivi vitatu. Cha kwanza ambacho ni high intelligent, mu'min, mwenye imani. Cha pili ni huyu Ibilisi. Cha tatu ni Masihi Dajjal. Hawa wawili hawa, Ibilisi na Dajjal, hawa hawako katika digitalization hii ambayo leo tunayo. Hawajaathiriwa na digitalization. Dajjal na Ibilisi hawa hawajaathiriwa na digitalization ambayo leo tuko nayo. Haya mitandao ya kijamii, haya ma internet, hawapo huko wao. Kwa akili zao bado ziko active. Lakini muumini kawa wa kwanza kwa sababu gani? Muumini huwa anapata msaada wa Allah, anaona kwa msaada wa Allah, anasikia kwa msaada wa Allah. Kwa hivyo ni rahisi mno kupewa nguvu kuliko wote hao wawili. Sasa wameshatengeneza fitna zao nyingi, ndugu zangu, ili muepuke shetani, ili muepuke shetani lazima umjue anafanyaje kazi. Allah akasema Ibilisi ni adui yenu aliye dhahiri, anaonekana. Kuonekana huku haina maana kuna siku utamuona Ibilisi huyu hapa. La, Allah anaonekana kwa waja duniani hapa. Allah anaonekana, una uwezo wa kumuona, lakini haitofika siku katika hii dunia hapa uje umuone Allah huyu hapa, Allah huyu hapa. Haa, Allah anaonekana kupitia watu na anasema kupitia watu. Ndio maana yaumul qiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakuja mja ataambiwa na Allah, ulininyima maji ya kunywa wewe. Atasema yule mja, vipi Mola wangu nikunyime maji ya kunywa ili hali wewe sio wakula, hauli? Kumwambia hakukujia fulani bini fulani akakuomba maji ukamnyima. Kwa hivyo Allah anaonekana kupitia watu ama vitu, lakini vile vile Ibilisi na yeye anaonekana kupitia watu na vitu. Ndio maana kwenye kueneza ushetani wake anawatumia vizazi katika vizazi vya majini na anatumia vizazi katika vizazi vya wanadamu. Ndio maana katika Suratul Nas aya ya mwisho tunasema wa minal jinnati wan nas, katika majini na binadamu anawatumia hao kueneza fitna zake. Kwa hivyo ili umuone Ibilisi utamuona kupitia namna mtu anavyokujia, namna kitu kinavyokujia. Ukiingia tu betting stations tayari pale yule ni Ibilisi kajiweka, kaeka kapu lake pale. Kwa hiyo unapopita pale unagundua tu hapa mimi sio sehemu salama. Ukiona mtu anakuja anakushauri ujinga, anakushauri ukamwasi Mola wako, tayari huyu sio mtu, Ibilisi amemtumia. Safahamu? Ukiona mtu anakushauri ujinga ukafanye dhambi, ujue huyu mtu sio yeye, Ibilisi ndiye anayemtumia. Ndio ujue hiyo Ibilisi anaonekana na anafanya kazi kupitia hiyo. Tiani sana. Lakini vile vile huyu Ibilisi anafanya kazi sio tu kuwafuata watu waovu, anakwenda kuwafuata mpaka walio wema. Yaani mzito, ni very high intelligent, kiumbe chenye akili ya juu sana kwenye kufanya uchonganishi na Mola wake. Silaha kubwa anayoitumia ni kusahaulisha. Ni kusahaulisha. Umesha kujiuliza kitu kimoja? Kabla viumbe sisi viumbe hatujazaliwa hapa duniani, Allah ametuambia wazi ya kwamba hakika nyinyi kabla ya kuumbwa kwenu nilizishuhudisha nafsi zenu kwamba mimi ni Mola wenu. Mimi ni Mola wenu, nilizishuhudisha nafsi zenu. Mkasema ndiyo, tumekiri, tumetii. Baada ya kuzaliwa, ndugu yangu, waga unakumbuka chochote? Waga unawaza chochote kile? Ibilisi ndiye huhusika kwenye kusahaulisha hii habari. Mwisho wa siku wewe ukishafika hapo anakuwa empty. Na ndio maana Allah ameweka vitabu vyake kwa ajili ya sisi kukumbuka kupitia hivyo vitabu. Kwa unapoona ujumbe wa Allah kwenye vitabu unakumbusha urejee. Ndio maana Mtume anasema kila kiumbe kinapozaliwa kilizaliwa katika kila mwanadamu anapozaliwa anazaliwa katika maumbile ya Kiislamu.
Kwa sababu kabla ya hapo tayari alikwisha kushuhudishwa na Allah na akakiri kwamba Allah ndiye Rabbi wake. Kwa hivyo Ibilisi silaha kubwa anayotumia namba moja ni kusahaulisha. Na ndio maana kipindi cha Nabii Musa alayhi salam katika Qur'ani pale kuna kisa alipokuwa ametoka na yule kijana wake, wanamfuata mja wa Allah ambaye alikuwa akiitwa Khidri. Walipokuwa njiani wakasahau samaki pale ambako walikuwa wamepumzika. Sasa wakaenda mbele, Nabii Musa akasema, lete yule samaki tupate kupata chochote kitu tule. Akasema pale tulipokuwa tumekaa nimemwacha nikamsahau yule samaki, akakimbilia baharini, na hakuna aliyenisahulisha isipokuwa Ibilisi. Hakika umeona Ibilisi, hii ndo kazi yake, anakusahaulisha umsahau sahau. Sasa kwa muumini ndio anaomba kinga kwa Allah, kwa hivyo Ibilisi hawezi kumchezea. Lakini kuna hatari kubwa sana hata kama utakuwa ni muumini, kwa sababu Ibilisi amezungumza, amesema, alimwahidi Allah, umenihukumia uovu, basi mimi nitawatandatanda hawa waja wako hawa, nihakikishe wote nawavuta kwa upande wangu, wafanye niliyoyafanya mimi. Lakini vile vile nitawavizia waja wako hata katika njia iliyonyooka, kwa maana kwamba hata katika haki pia Ibilisi atakuwa yumo kwenye kunyemelea, kulandaranda ili akutie kwenye makosa. Sio tu kwenye uovu, bali atakuwa hata kwenye haki, akae upande wa haki huko huko ili atutie katika makosa, tukosee, tutoke kwenye haki. Hiyo ndio ahadi ya Ibilisi. Ahadi hii inafanya kazi. Leo anacheza mpaka na watu ambao wanaswali. Yeye mtu anafanya ibada anaswali, lakini kuna kitu anachokifanya cha kumwabudu Ibilisi. Ipo hivyo. Mtu anafanya ibada ya swala, anazini. Anafanya ibada ya swala, anabeti. Anafanya ibada ya swala, ni mtu wa uganga. Ipo hivyo. Kazi ya Ibilisi hiyo sio ndogo, ndugu zangu. Sio ndogo. Mtu kafanya jambo la Allah, ameoa mke, lakini anazini. Ana michepuko nje. Mtu anafanya jambo la Allah, lakini amechanganya na la Ibilisi ndani yake. Kama kwa mfano mdogo leo mtu anaswali bado ni mbunge, anaswali yani anashirikiana na wapagani, yupo hivyo mtu. Yote hii ni kazi ya Ibilisi, ilivyokuwa ana hatari kwenye kueneza fitna zake. Kwa hivyo ndugu zangu, Ibilisi hajalala, bali wanadamu ndio tumelala. Wanadamu ndio tumelala. Bwana hajae kulala huyo. Anaeneza fitna zake kama ilivyokuwa awali, kama ilivyokuwa ada. Sisi ndio tumelala. Tumche Allah ndugu zangu. Kumbuka ameahidi kuvizia watu katika upotofu, kuwaingiza watu katika upotofu, lakini vile vile kaahidi kuwavizia watu katika njia iliyonyooka vile vile. Wallahi ni mtihani mzito sana. Tumche Mwenyezi Mungu, tumtake Allah atusaidie dhidi ya kumfahamu huyu Ibilisi na kumuona na namna pia ya kumwepuka. Hii ndio njia pekee ya kuweza kusalimika dhidi yake. Assalamu alaikum